Uwanjani. Lakini leo nilitamani kuja kushuhudia timu yangu. Nimependa, imecheza vizuri, tumepata ushindi wa goli 1. Kwa nina furaha, yeah.
Mchezaji gani amekufurahisha sana leo?
Leo Chasambi kipindi cha kwanza akacheza vizuri sana, kipindi cha pili naona alianza kuchoka. Performance ya Camara ilikuwa top top kabisa. Na wengine wote wamefanya vizuri, lakini nimevutiwa sana Camara akaperform vizuri. Chasambi alicheza vizuri leo, kwa mechi ilikuwa nzuri sana.
Umezungumzia ni mara yako ya kwanza kuja kushuhudia mchezo.
Sio mara ya kwanza, siji mara kwa mara.
Mara kwa mara. Leo hii kitu gani ambacho kimekusukuma uje katika kuangalia mchezo wa leo?
Nimetamani tu, inatokea tu kuna siku naamka unatamani uje kuona timu yako. Yeah.
Vipi lakini kwa watani jana mmewaona?
Sina la kujibu kwenye hilo. Nashukuru sana.
Nafsi yako inaonekana imefurahi. Kuja kuishuhudia Simba Sports Club dakika 90 wamemaliza na matokeo na ushindi.
Ndio. Ndio.
Unazungumziaje kuhusu hili?
Mimi si mtu ambaye nakujaga sana.
No French.
No French.
No French. No. Okay.
Huyo ni Elie Mpanzu akiwa anaenda kwenye gari yake kwa ajili. Huyo ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu akiwa anaingia kwenye gari yake. Elie Mpanzu.
Next time Mpanzu. Okay. Mpanzu akiwa anapanda gari lake akielekea kwa hajui lugha nyingine zaidi ya Kifaransa.
Elie Mpanzu akiwa yupo kwenye gari yake.
Hajui lugha nyingine zaidi ya Kifaransa. Elie Mpanzu huyu winga hatari zaidi.
Mwamba huyo. You can speak only French.
Elie Mpanzu.
Yes, winga kabisa huyu kutokea Kongo.
Maybe English. Eh? Just a little. What's that moment? Tell us the performance that you see to Simba Sports Club.
Na ndio maana umeona hawakutupa chance nyingi za kuweza kuwafunga. Na kipindi cha pili baada ya kuruhusu kipindi cha kwanza goli, uliona walibadilisha mfumo, wamerudi na wao walikuwa wanatupush na mpaka wakaja kupata ile penalty. Kwa hiyo tumpongeze Pin-Pin Camara, ameiokoa Simba leo kwenda kupata sare. Binafsi angeshindwa kucheza ule mkwaju wa penalty, maana nadhani ile game ingeenda kuisha pacha.
Nataka zungumzia hapo kwenye penalty ambayo alisave Pin-Pin Camara. Kwako binafsi Mnandi, ulipokuwa jukwani, nini hasa ambacho kilikujia kichwani? Unajua ni chuma tayari kama imeingia.
Nilikuwa na 90% za kuwa kwamba lile goli, lakini nilimpa 10% golikipa wangu kwa sababu najua ana 10 sio ndogo kwenye mpira, sababu penalty ni 90% goli.
Kwa nini 10? Kwa nini 10 Mnandi?
Sawa? Kwa hiyo msifu mpigaji na msifu golikipa. Kwa hiyo mimi namsifu golikipa wangu, alimuini mpigaji, aliona kwamba mguu wake direction yake inaelekea wapi na kaenda kaucheza mpira vizuri, aliuficha. Hakutema, aliuficha ule mpira kuonyesha kwamba ana ubora. Kwa hiyo binafsi man of the match katika game ya leo ni Pin-Pin Camara, ameweza kuiweka Simba sehemu salama.
Michuano ya kimataifa jana mtani alipoteza, leo nyewe mmepata matokeo. Pengine hii inatoa ishara kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mtani ajifunze kutoka kwenu.
No doubt, huo ni ukweli usiopingika. Yeye anaiga furaha, yeye anaiga mafanikio. Sisi tuna miaka 6 tunaenda robo finali. Yeye ndo kwanza anajitafuta toka 98 kuja kuipata robo finali ya Champions League msimu ulioisha. Finali ya shirikisho toka azaliwe ndo kwanza kafika finali msimu ule uliopita. Kwa hiyo binafsi ni sehemu pia yeye anajifunza, lakini hizo njia zote za kufika finali kazipata kupitia sisi. Tusingekuwa tunafanya vizuri sisi katika miaka hii, angecheza finali. Mbona miaka 5 iliyopita yeye na Azam walishindwa kucheza hata makundi ya klabu bingwa, aliondokea shirikisho mara mbili, 16 17.
Ndio hapo sasa. Hapo anatuambia sisi tujifunze kwake.
Kwa hiyo lazima ajifunze kwetu, lakini kwa sababu jeuri ndio hicho unachomuona, na bado atakandwa sana msimu huu. Kama unavyoona ile nembo alobeba.
Na ni kama walisema kweli wao ni jeuri.
Sana nembo kabeba hapa ya Afrika. Katika timu zote barani Afrika yeye nadhani ndo kabeba nembo ya Afrika. Kwa hiyo manake kama alivyobeba ndo anavyolibeba kundi lake mwaka huu kwenye bara la Afrika.
Kwamba atakuwa wa mwisho.
Wa mwisho kama sasa si wa mwisho.
Hamna, ndio wanakwenda kujipanga na kocha mpya wanaye.
Sasa hizi si wa mwisho. Ngoja mpaka sasa si wa mwisho.
Ndio bado ndo mchezo wa kwanza.
Simba wangapi mpaka sasa hizi?
Ndio kwanza wamecheza mchezo wa kwanza.
Kwenye matokeo uangalie mchezo wa kwanza. Kwani sasa hizi Simba anaongoza ligi, ina maana kwani ligi imeisha? Ligi si bado, lakini Simba anaongoza ligi, yeye yuko nafasi ya 3.
Basi ingekuwa mwisho ana point hata moja.
Kwa hiyo binafsi niwaambie, huu ndio mwaka kwenda kuburuzakia. Sioni bwaga bwaga ikitoboa kwenda robo finali msimu huu.
Kocha Mjerumani Mnandi.
Yule Mjerumani bwana, yule maji ya Ujerumani. Si umeona watu walivyokuwa wanateleza hapa kina Dobe, walopewa mechi yao, yale maji ya Mjerumani, hakuna kocha Mjerumani mule. Wale awali Christmas hapa na wewe babake alomleta. Yule si Engineer Hersi, yule si babake Saidi. Yule Saidi si babake alomleta.
Kwamba yule kocha babake.
Engineer yule babake, Engineer Hersi Saidi, Saidi si ndio yule? Huyu si ndio Saidi?
Kwa hiyo huyu kamleta babake. Kwa hiyo naamini yeye na babake wataenda kula Krismasi Ujerumani. Hawali Tanzania.
Kwamba kafanyia mchongo mzee
Ule mchongo unamwacha kocha bora, unamleta kocha alofeli eti kwenye mechi 6 hajashinda hata mchezo mmoja, kafungwa minne katoa sare miwili.
Ndio maana ubaya ubwela.
Unamwacha Gamondi alofungwa michezo miwili na kumwacha timu kaiacha kwenye nafasi ya pili kwenye ligi na huku kaipeleka makundi. Huyo Nabi mwenyewe na ubora wake wote ameshindwa kuipeleka makundi ya Champions League. Wewe unamkataa Gamondi. Kwa hiyo binafsi alifeli na kile kichaka kimechomwa jana hapa. Naamini kituo kinachofuata kule Ruangwa akipigwa engineer anakimbia nje.
anakimbia nchi.
Kama anapigwa, mashabiki jana hapo walikupaka wamefungulia mbwa askari. Leo askari hapo wanahesabika wako 15 tu. Wote wanasimamia uchaguzi huko. Maana wanakula bata. Lakini jana wamelala na viatu kwa sababu bwaga bwaga sio watu wa mpira. Lakini jana walifanya engineer kama wamuone hawataki kumtaja, wanasema kwamba yeye kama malaika wao, lakini namwekea kipolo. Mechi akipigwa na Namungo anatimuliwa. Huwezi kumuona yule. Leo lazima atimuliwe. Lakini binafsi wana Simba tujipongeze kwanza mashabiki tuliokuja leo. Ule uwanja kuja kwa sababu hii moja tu. Mashabiki wengi wa Simba wanatoka mikoani. Leo ni siku ya uchaguzi. Wengi wanaona nikisafiri nitapigaje kura. Kwa hiyo binafsi ndio sababu watu wa mikoani leo hawakuja. Tuliingia uwanjani ni watu wa hapa hapa Dar es Salaam. Unajua watu wa Dar es Salaam asilimia kubwa huwa wanapenda kwamba kuangalia kwenye mabanda, yani kuja hapa uwanjani washapazoea. Lakini wa mikoani ndio wanajazaga huu uwanja. Lakini leo kuwaona kwa sababu ya uchaguzi, lakini tumewaheshimisha, tumechukua pointi 3, tumekaa sehemu nzuri, tunakula upepo baridi mpaka saa hizi.
Mechi inayofuata mnandi ya kombe la shirikisho dhidi ya Constantine Uarabuni.
Algeria.
Sisi haiangalii Algeria wala Morocco wala Cairo.
Shatoka nao sana.
Yaani sisi kokote tutakapotupeleka tunalianzisha. Yaani sisi kokote pale tunalianzisha. Yaani sisi tupo kama mwewe. Mwewe anamtoa nyoka kwenye mshimo anamchukua anaruka nayo. Kwa hiyo sisi kokote. Ndio maana nimekwambia hawa Bravo tu tunachukua pointi 6 kwao. Na hao wa Algeria tunaenda kuwagonga kwao. Sisi tutatoa timu za Algeria karibia 3 kutoka hapo kwao. Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha tena kwamba sisi tunachukua pointi 6 kwa hao Waarabu, tunachukua pointi 6 kwa hawa tunapiga nao leo Bravo. Kwa hiyo na uhakika, ni uhakika tunaondoka nao.
Maliza babu, umemaliza babu, umemaliza.
Unazungumziaje rotation ya kocha Fadlu Davids na kwa kumwanzisha nje Dibla Fernandez Mavambo?
Sisi tuna zaidi ya makocha. Yaani yule sio kocha, yule ni zaidi ya makocha. Yule anajua, anatoa kiungo anatia kiungo. Lakini kuna watu wanatoa kiungo wanatia beki. Wakati timu inataka matokeo. Kwa hiyo sisi hatuko hivyo. Kocha wetu amekuja na game plan kuangalia wapinzani wanakujaje. Umeona leo Mukwala akapewa dakika nyingi sana za kucheza. Mechi ya Pamba hakucheza. Binafsi alimpumzisha kwa sababu kachelewa kurudi kwenye national team. Kacheza Ateba. Kwa hiyo Ateba leo ni siku yake ya kupumzika. Ndio maana kaingia dakika za jioni. Kwa hiyo Simba tusikae, kuna wengine nawaona wanaanza kulalamika kocha, si afanyeje? Tumwache afanye kazi yake. Wana Simba najua wengi wanajua mpira.
Anajua anachokifanya.
Kwa hiyo tumwache kocha afanye kazi yake.
Ana mechi Jumamosi.
Kikubwa hii ni international game. Sio mabonanza haya. Sio Ndondo Cup. Hii ni international game. Watu tumechukua pointi 3. Jana watu wamemiliki mpira 85%, lakini wamepigwa chuma 2. Sasa zina faida gani zile?
Leo tulimshuhudia Elie Mpanzu akiwa jukwaani, unatarajia nini kuelekea katika mechi zinazofuata za ligi kuu na mashindano ya kimataifa?
Mpanzu nadhani dirisha likifunguliwa mechi zinazofuata za Waarabu nadhani Mpanzu tutakuwa nayo. Binafsi litakuwa balaa zaidi, na sio huyo, kuna wengine wanakuja. Sio yeye Mpanzu tu, bado kuna wengine wanakuja.
CEO kashaongea.
Simba hii lengo letu sio kucheza robo finali. Robo finali sisi tushachoka, tushachukua robo 5, kwa ubingwa 4, shirikisho moja katika miaka hii 6. Tunataka kuchukua ubingwa wa shirikisho, na alokuwa anautetea ubingwa ni adui yetu ambaye tulimtoa 2003. Kwa hiyo tunamtafuta saizi ex wetu yuko wapi, tukutane naye tumalizane nayo.
Zamalek.
Saizi tunamtafuta Zamalek tumalizane nayo. Kwa hiyo naamini atajitoa mapema kabla sisi hatujaenda kwenye ubingwa. Lakini akibaki mwaka huu tunaenda kufanya maajabu tena pale pale Cairo. Tunakesha, tunafanya maajabu yetu. Asante, watakia majukumu mema.
No French. No French. Okay.